Lyatonga Mrema, makamu wa mwenyekiti wa TLP kutoka Zanzibar, katibu mkuu wa chama cha TLP ndugu yangu na rafiki yangu Richard Limo, ndugu naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar, wajumbe wa mkutano mkuu wa TLP, msajili wa vyama vya siasa, mwenyekiti wa chama cha CCK, ndugu mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, nimesimama hapa kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakurwa, ambaye yeye mwenyewe alipokea mwaliko wako na ilikuwa tamanio lake kushiriki siku ya leo, lakini majukumu yameingiliana kule Dodoma, na kwa heshima kubwa amenituma nije kuwasilisha salamu zake kwa mkutano huu muhimu, mkutano mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party TLP. Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu wa CCM, amenituma kwanza kuwatakia heri na kuwashukuru sana kwa uamuzi huu mkubwa mliouchukua. Tunasema asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, tunatoa pongezi kwako wewe binafsi kwa uongozi mzuri ambao umeendelea kuutoa, si tu kwa chama cha TLP lakini kwa wigo wa demokrasia hapa Tanzania. Kwa muda mrefu umeonyesha uongozi, ukomavu na kukua, na mimi sishangai hata ninaposikia viongozi wengine kama mwenyekiti wa CCK akikutamka wewe kama nguli wa siasa hapa Tanzania. Baadhi yetu tangu udogo tumekufahamu kwa kazi nzuri ambazo umefanya ukiwa unahudumu ndani ya serikali ya CCM. Mambo makubwa umeyafanya kwenye nchi hii ni historia. Hata nafasi uliyoipata ya naibu waziri mkuu hajapata mwingine ila ni wewe. Hii inadhihirisha kazi yako njema. Wahenga walisema mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Katika miongoni mwa wajenga demokrasia wazuri wa nchi hii tunapaswa kuwaenzi, Mzee Mrema ni mmoja wao. Mimi sina haja ya kuongeza alichokisema kwenye hoja alizozijenga. Nimeona mchakato wa kidemokrasia ambao baada ya hoja kujengwa uamuzi ukafanyika kidemokrasia. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi kinayo dhamira na malengo na nia ya kuendelea kuimarisha na kukomaza demokrasia hapa Tanzania. Tunatambua uongozi wetu kwa serikali umewezesha kuleta maendeleo makubwa katika nchi ya Tanzania, lakini tunakiri na kusema hayo yote ambayo yamefanikiwa hayakuwezekana tu kwa sababu ya sisi peke yetu watu wa CCM, lakini kwa ajili ya watu wengi wema kama ninyi wa TLP. Tusingalisimama pamoja tukashirikiana kama ambavyo mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema maendeleo hayana chama. Hizi barabara nzuri zimejengwa, wanapita wote, wa TLP wanapita, wa CCM wanapita, hata wale wanatubeza wanapita. Hospitali zinazojengwa haziulizi chama chako. Shule tunazopeleka watoto wetu bila malipo hatuulizi baba yako mama yako ni chama gani.
Lakini uhuru wa kufanya siasa, leo tuko hapa kwa uhuru kabisa, tumezungumza kwa maelekezo ambayo mwenyekiti alitueleza. Yote haya ni kwa Watanzania wote, tukitambua ya kwamba Tanzania ni yetu, tuna jukumu la kuitunza na kuienzi. Hatutatofautiana kwa mambo madogo madogo yasiyokuwa ya maana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nirudie tena kukupongeza wewe na uongozi mzima wa TLP. Ndugu Bashiru Ali ameniambia niseme Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushirikiana na vyama vya siasa vyote vyenye utayari wa kushirikiana nasi na makundi mbalimbali ya kijamii katika kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo kwa haraka kwa watu wetu wa Tanzania. Ndiyo maana sisi hatushangai ndugu John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania, alipomteua Mzee Mrema kumsaidia kazi katika serikali katika awamu ya tano, kwa sababu tunatambua watenda kazi hawako tu CCM, wako kwa umma wa Watanzania ikiwemo huku TLP. Ndugu Bashiru alinieleza niwakumbushe umuhimu wa kuzingatia misingi ya kitaifa, na ninayo furaha ni kama ndugu Bashiru alizungumza na mwenyekiti hapa, kwa sababu ile misingi aliyoisema ndio ndugu Bashiru alisema niwaambie. Hongera sana mwenyekiti. Mmoja alisema ni umoja ni nguvu, tujitegemee, tulinde uhuru na tuendelee kuchapa kazi. Ndugu mwenyekiti, mimi sitaeleza mambo makubwa yaliyofanyika na awamu hii kwa sababu umeyaeleza vizuri mno. Umeeleza reli ya kiwango cha kimataifa, lakini katibu mkuu ndugu Limo ameeleza sasa treni inafika Arusha, tena inafika Moshi kwa shilingi 11,000. Ni treni ya kiwango. Mimi nimepanda mara moja. Tunakula mle, tunakunywa na kuchimba dawa umo umo. Lakini ndugu mwenyekiti, nimepokea rai ya makamu wako kutoka Zanzibar kwamba kweli mzee Shein anamaliza muda wake, na rai ya makamu ni kwamba tukiwawekea kijana mzuri, basi na yeye hataona ajizi kufanya uamuzi ambao wewe umeshatoa uongozi. Nimepokea, nitawasilisha kwa wakuu wa chama na tutazingatia. Mwisho, ndugu mwenyekiti, nikupongeze katikati ya janga hili, sio tu la kitaifa lakini la kidunia, viongozi hawa wa TLP wamemweka Mungu mbele, hawakuruhusu hofu iwarudishe nyuma. Wamekuja hapa kufanya kazi ya uongozi, kufanya uamuzi wenye mustakabali mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Nitoe rai kwa vyama vingine kuiga TLP. Nafahamu kuna vyama vimeazimia kuto kufanya kazi kipindi hiki. Mimi ndugu zangu wa TLP niwatie moyo. Sisi watu wa Chama cha Mapinduzi tuko mzigoni mpaka usawa huu, na ndio maana tumekuja kuwaunga mkono kwenye kikao chenu. Hata kule bungeni tumesema rais yuko kazini, makamu wa rais yuko kazini, rais wa Zanzibar yuko kazini, waziri mkuu yuko kazini, mawaziri wote wako kazini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wako kazini. TLP mpaka sasa hivi wako kazini. Ni nani mwingine anataka mteremko? Anataka mteremko asifanye kazi?
Asiyefanya kazi na asile. Na huo ni msimamo wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Asiyefanya kazi na asile. Maelekezo ya CCM kwa serikali ni kwamba wakati wa janga hili mambo makubwa matatu tuyazingatie. Moja, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na maelekezo ya serikali. Katika hili nikupongeze mwenyekiti, pale kuna ndoo ya maji tiririka, sabuni pamoja na kitakatisha mikono sanitizer. Hongereni sana TLP. Eneo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, na si mwingine ila ni Mungu wetu wa mbinguni. Chama cha Mapinduzi kinaamini hili nalo litapita kama yalivyopita mengine, na Mungu wetu wa mbinguni hatatuacha. Watoto wake wa Tanzania atatulinda na kutuvusha. Kwa tunaendelea kusisitiza watu kumwomba Mungu, kumlilia Mungu kwa kuomba, kwa kufunga na kusali. Mungu ni mkubwa sana kuliko tatizo hili linalotukabili. Tutalishinda hakika. Eneo la tatu, tuendelee kuchapa kazi. Mwenyekiti na katibu mkuu mmeeleza vizuri. Twende tukapambane na adui, tusijifungie nyumbani. Tuchukue kila zana inayowezekana kujikinga, ikiwemo haya ambayo tumeelezwa na serikali, lakini kubwa kuliko, tuendelee kuimarisha lishe bora inayojenga kinga ya mwili. Maana kweli ugonjwa huu ni mafua, na mafua yanaweza kushindwa ukiimarisha kinga ya mwili, ikiwemo afya bora na kuzingatia ushauri mwingine wa kitaalamu. Kwa maana hiyo, baada ya kusema haya, ndugu mwenyekiti, nimepokea mapendekezo ya TLP ambayo ni mapendekezo halali kabisa. Mmefanya kikao hiki kwa mujibu wa katiba yenu. Mimi nimepokea kwa ujumla na nitawasilisha rasmi kwa vikao vinavyokuja vya Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana, tunawapongeza na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana.